Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issue zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Shabani Kaoneka, bondia huyu kutoka nchini Tanzania, Mange Kimambi, mwanaharakati wa mitandaoni, mbea mkubwa kabisa huyu, dada wa taifa, Mandonga Mtukazi, mzee wa ngumi Ndoige, bondia kutoka nchini Tanzania. Lakini moja ya issue ambayo Shabani Kaoneka ni video yake safi kabisa akiwa kanisani kwa Nabii Mkuu, ambayo video hiyo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Lakini Mange Kimambi amekuja na kumvua nguo Shabani Kaoneka kwa kuposti moja ya video hiyo akimwelezea Nabii Mkuu wakiwa kanisani kwake pale. Amemwelezea mambo mengi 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 sana kwenye video hiyo ambayo nitakusogezea hapo mbele baada ya kunukuu haya. Bondia Shabani Kaoneka kaenda kwa God Devil kuomba sababu ya Mandonga. Akaendelea kwa kusema hivi, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka, akasema hivi, nicheke kwanza. Kwa hiyo mafanikio ya Mandonga yanamuuma mpaka akaamua aende akaombewe. Mandonga mtu kazi, akipigwa kama kapiga na akipigwa kama kapiga, akaweka emoji za kucheka. Oh, Mandonga mtu kazi, akipigwa kama kapiga na akipigwa kama kapiga, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Akaendelea kwa kusema hivi, yani sijaelewa, kwani yeye alivyompiga Mandonga akashinda au alivyoshinda mapambano anayosema, alivyoshinda mapambano anayosema kashinda si analipwa, kashinda si analipwa. Sasa anashindwa nini kulala hoteli ya 50,000 kama Mandonga? Wivu ni kitu kibaya sana, kila anavyolalamika public kuhusu mafanikio ya Mandonga ndo anazidi kumpaisha Mandonga na kumwongezea mafanikio bila yeye kujua. Ameshaombewa sasa, katolewa mikosi, ngoja tuone kama atapata hayo madili kama ya Mandonga. Niko pale, akaweka emoji za kucheka. Ameshaombewa, Ameshaondolewa mikosi, ngoja tuone kama atapata hayo madili kama ya Mandonga. Huyo ni dada wa taifa amezungumzia kuhusu issue hiyo. Lakini moja ya video hiyo ambayo nimependa na mimi nikusogezee ni video safi kabisa ambayo ni ya Shabani Kaoneka akiwa anamwelezea Nabii Mkuu. Alikuwa hapa ni Arusha. Lakini hebu tutazame video hii hapo, tukirejea tusome komenti za wadau, walisema nini wadau.
Ehe.
Shikamoo kwanza baba.
Marhaba.
Kiukweli kwa majina naitwa Shabani Kaoneka. Jumapili iliyopita ni kweli nimepigana hapo Arusha, lakini baba nina matatizo makubwa sana. Sababu haiwezekani mimi nishinde afu niendelee kuwa maskini. Aliyepigwa anakuwa tajiri kila siku, anapata support nyingi. Na mimi niongea sana lakini sisikilizwi, nimelalamika sana. Lakini Nabii Mkuu, nimekuja kwako. Na imani nikitoka hapa kesho nikirudi Dar es Salaam milango yangu itafunguka na Shabani Kaoneka nitaonekana.
Yes.
Kuna vitu vingi vinaniandama. Nafikiri hata wakati nakuja hapa nimefika nje hapo, nataka kuingia katika ile geti, roho ikasita. Ikasita mpaka nikamwambia ndugu yangu alileta kama bwana, turudi bwana. Umeona? Turudi bwana. Kwa nini tumeshafika? Kwa nini tunataka kurudi? Ah bwana wewe turudi. Umeona? Kwa ndugu yangu kaweza kuingia tu ndani, nashukuru nilivyoingia humu ndani pia kuna hali ambayo nimekutana nayo kikweli, nahisi kabisa kupitia wewe kesho ikifika Dar es Salaam nahisi naweza kufanikiwa, Nabii Mkuu. Na mimi nimekaa hapa Arusha toka Jumatatu, nimepigana wiki iliyopita. Nikasema mimi siondoki, lazima nionane na wewe Nabii Mkuu uweze kunisaidia, kwa sababu kama kuhangaika nimeshahangaika sana, lakini bado sijafanikiwa. Inasikitisha, mimi na Mandonga leo tunafika, Mandonga anapigana mimi napigana. Mandonga analala hoteli 50,000, Kaoneka analala hoteli 10,000. Ni kitu ambacho binafsi moyo wangu unaniuma sana.
Ni kweli.
Naomba unisaidie.
Ni kweli. Sogea hapa nikusaidie, sogea hapa. Ulikuwa umechawiwa tu, lakini leo naondoa ule uchawi wote, na uondoa katika jina la Yesu. Na kutamkia kuanzia sasa, nyota yako iangaze, ing'are, kokote utakakokuwa utaonekana. Pale ulikofichwa sasa umetokelezea, utaonekana kuanzia sasa.
Lakini baada ya kutazama video hiyo, nadhani na umejitazamia video hiyo, Shabani Kaoneka akimweleza mchungaji kuwa analala guest 20,000 Mandonga Yeye alimpiga kwenye lile pambano, lakini yeye analala kwenye guest 50,000. Unaona mambo kama hayo. Mandonga mambo ni safi safi, Mandonga mambo yamenyoka. Yeye anakutana na mambo mazito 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 ambayo ameshindwa kuvumilia, akaona akimbilie kanisani kwa nabii ili aweze kusaidiwa, lakini nabii naye amemsia, alikuwa amelogwa, uchawi umeondoka. Unaona bana, lakini mambo yatakuwa very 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 good muda so mrefu. Lakini wadau wenyewe wamekuja wakaendelea kuzungumzia issue hii wakimshauri Shabani Kaoneka. Kila mmoja ameandika komenti yake, kama huyu hapa akasema hivi: akaombe Mungu, husda zimejaa, yani anachefua, hajui hata kujenga brandi yake maskini. Akaombe Mungu, husda zimejaa, yani anachefua, hajui hata kujenga brandi yake maskini. Husda. Ukiambiwa ndugu yangu na roho ya husda, inabidi ujitafakari mara mbili. Husda kama husda. Google uone husda ni nini. Lakini huyu mwingine aliandika komenti yake safi kabisa akasema hivi: huyu aache roho mbaya, akunjue nafsi. Muda mwingine hata sio kurogwa, bati roho ya kwa nini ni husda tosha. Oh, hehe, ni husda tosha, eh? Huyu aache roho mbaya, akunjue nafsi. Muda mwingine hata sio kurogwa, bati roho ya kwa nini ni husda tosha, husda tosha. Oh, hehe. Shabani Kaoneka bana, muda mwingine kunjua tu roho, mtu akifanikiwa we fly fly tu ni dawa tosha sana. Wadau wanazungumzia hivyo, lakini huyu hapa aliandika komenti yake akasema hivi: kwani huyo nabii mkuu ana cream? Oh jamani, mtumishi wa Mungu tena huyu. Kwani huyo nabii mkuu ana cream? Mbona mikono kama Rose Muhando jamani, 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 jamani. Oh, mtumishi wa Mungu sasa huku tumeenda mbali. Lakini huyu mwingine naye aliweka komenti yake akasema hivi: amejiloga mwenyewe kwa roho ya choyo, yaani inakuuma mwenzio kupata utaenda makanisa yote kama hujakunjua roho. Nabii baada ya kumwambia ukweli anasingizia uchawi. Oh, umejiloga mwenyewe, umejiloga mwenyewe. Kwaga ni ngoma ya nani? Ya Rose Muhando, eh? Umejiloga mwenyewe, mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Watu wanasema kama hujakunjua roho utaenda makanisa na makanisa na makanisa na makanisa, lakini nabii ameshindwa kukuambia tu akasingizia uchawi. Lakini huyu hapa wachungaji feki bana. Baada ya kuona Mandonga na trendi, eti njoo tukuombee kisa tuonekane kwa mitandao. Hawajielewi hawa wachungaji. Baada ya kuweka maneno lieleweke, wao wanataka kuonekana kwenye mitandao kwa ujinga wa kujiona wao ni bora. Mbona hawatafuti Wakristo wenzao? Oh, hehe. Wachungaji, eh? Wachungaji bana. Wadau wameendelea kuweka komenti zao na sisi tunazipitia tu. Huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivi: anayemnyanyua Mandonga ni Mungu, sio nabii. Hata uende kwa manabii duniani kote na mashehe, basi hakuna jambo kama hilo. Oh, anayemnyanyua Mandonga ni Mungu, sio nabii yoyote. Unaweza ukatembea kwa mashehe wote, lakini hakuna jambo kama hilo unaolihitaji. Ni kumwomba tu Mungu aendelee kutujalia. Lakini mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa kabisa cha kupata habari.